Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo unaoletwa kwako nami Teleza Ngasa. Na tukianzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza, mashariki mwa mkoa wa Shinyanga na kaskazini mwa mkoa wa Singida na Dodoma. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko kati mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Mara, Simiyu, Shinyanga na Mwanza yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo yaliyosalia katika ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyoko katika pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Tukutane tena siku ya kesho na kwaheri.